Unajua ukikutana na watu, kauli ya kwanza wanakwambia zaa zaa tu, wewe zaa, unajua mtoto ni wa mwanamke, mtoto sio wa mwanaume. Nataka tu nikwambie kitu binti Sayuni wangu, kuzaa tu sio sifa. Ngoja nikwambie kitu, story moja kwenye Bible. Soma Mwanzo 16 ukikaa peke yako, afu tafakari peke yako. Nilikuwa nasoma Mwanzo 16 nikakaa chini nikaanza kutafakari. Ni Sara huyo huyo aliyemwambia Hajiri kwamba niingia kwa bwana wangu upate mimba ili unizalie mtoto. Hajiri hakupinga, alikubali. Lakini remind you, Hajiri hakutaka kuwa na mtoto kwa sababu alikuwa bado hajaolewa. Na kama ukiwahi kuona watu ambao wameolewa utatamani na wewe uolewe ndio uzae mtoto. Kwa hiyo Hajiri alitii amri ya Sara alichokuwa amemwambia. Lakini Biblia inakuja tena kutuambia kwamba Hajiri akaonyesha kiburi kwa Sara. Okay, simtetei Hajiri. Kiburi ni tabia mbaya. Biblia inasema kijapo kiburi ndipo ujapo uangamivu. Na inasema kiburi cha mtu kitamshusha. Ukisoma kwenye Mithali 13 mstari wa 10. Kwa hiyo Hajiri kiburi chake kweli kilimshusha. Akaanza kumwonyesha Sara kiburi. Mwisho wa siku Sara akamwambia Abraham kwamba amfukuze Hajiri aondoke pale. Hajiri akafukuzwa. Ni mind you, Hajiri alipokuwa amefukuzwa, aliyekuwa anateseka pale sio Hajiri, ni kiumbe ambacho kipo tumboni. Unaelewa? Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinatokea leo, kwamba watu wanaweza kukufuata kwamba zaa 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 tu, zaa, mtoto ni wa mwanamke, zaa, mtoto ni wa mwanamke, sawa, mtoto ni wa mwanamke kama wao wanavyosema, lakini nataka nikwambie kitu, hakuna kitu ambacho kinaumiza maishani kama mtu kukosa nyumbani. Ni heri mtu ukose pesa, utatafuta utazipata, lakini hakuna kitu ambacho kinaumiza kama mtu kukosa nyumbani. Yaani kukosa title kwamba hapa ni kwetu au hapa sio kwetu, huyu ni baba yangu au sio baba yangu, huyu ni yani, huyu ni yani kwako, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Sasa ninakuja kuambia mabinti wenzangu kwamba kuzaa tu sio sifa. Halafu Mungu hajamaliza wanaume wote, wanaume bado wapo wengi tu ambao hawajaoa. Mungu anakutengenezea mtu ambaye ukimuona utamshukuru Mungu kwa ajili yake. Yaani utasema Mungu, hivi huyu mtu alikuwa wapi? Hivi huyu mtu aliishije? Huyu mtu ilikuwaje? Sasa unajua zile title za kwamba zaa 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 tu, unaona wenzio, oh goals, sijui nini na nini. Don't do that. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inapotuambia kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17 kwamba hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu na ya kuwa Roho Mtakatifu akaa ndani yenu, inamaanisha na sehemu yote ambayo kuna hekalu ni sehemu ambayo watu wakipita pale wanaingia wanaabudu, watu wakipita pale wanaingia wanaomba, watu wanapeleka shida zao wanatatuliwa, watu wanapeleka. Tuende tu kanisani, mtu anaenda peke yake anasema tu nimejisikia kwenda kanisani peke yangu nikaabudu. Kwa nini? Kwa sababu anajua uwepo wa Mungu upo pale. Ni sawasawa na miili yetu, tukiitunza vizuri, tukitumia miili yetu vizuri sisi kama mabinti, tukatumia kumtafuta Mungu, kumtakabari Mungu na kumsifu Mungu, kwa nini Mungu asituonekanie? Kwa nini Mungu asitutende? Kwa nini Mungu asiinue watu akatusaidia? Lakini tukikutana na wale watu ambao wanasema zaa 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 tu, utazaa mtoto, umeelewa? Ukizaa mtoto hautompenda wewe mtoto, hautompenda wewe baba wa mtoto, huyo mtoto utamkosesha amani, unaelewa? Yaani ni pande zote, huyo mtoto utamkosesha amani, mtoto atakuwa hana pa kwenda, hana sehemu ambayo anaita nyumbani, mtoto anakuwa mkimbizi. Na mbaya zaidi, kuna watu ambao mnajua kabisa kwa uwazi kwamba hicho kitu kimekuumiza wewe, lakini bado unashawishika kwa sababu wewe ulipitia hicho kitu na wewe uzae. Nataka kuambia mambo huwa hayaendi hivyo. Mambo ya kwamba zaa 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 tu zaa, hayo mambo yasikutishe. Utajipoteza, utampoteza Mungu, utapoteza maisha yako. Zaa tu sio sifa. Tumeona watu ambao wamezaa tu. Hajiri alizaa tu. Unaona, Sara alimwambia kwamba ingia mimba, akapata mimba. Baadaye Sara amepata mtoto wake, anamuona Hajiri mtoto wake ana kiburi, hakusema kwamba Hajiri wewe ondoka, mtoto hakuwa na hatia akae hapa. Akasema Hajiri na mtoto wako nje. Kwa Ishmael alikosa kukaa nyumbani kwa baba yake. Ishmael alikosa kumjua baba yake, lakini hayo yote yanatokana na nini? Zaa tu. Yaani wewe zaa tu, unaelewa, wewe zaa tu. Mtu anaweza kusema wewe zaa tu. Yaani as if kama zaa tu ni kama kitu cha kawaida. Nataka kuambia don't do that. Hata kama una miaka sasa hivi labda 35, 36, 40, 50, hujaolewa, usizae tu. Unanielewa? Usizae tu. Yaani usizae tu. Don't do that. Usizae tu. Kwa sababu kama unavyoona kwamba Hajiri alipokuwa amefukuzwa, unaelewa? Anaenda kule, ukiendelea kwenye sura ya 21, anaenda analia, anamlilia Mungu. Mungu hakumsikia Hajiri kwa sababu Hajiri analia. Mungu alimsikia Ishmael, akasema kilio cha mtoto wako kimefika mbele ya macho ya Bwana. Yaani hakusikiwa Hajiri, ila alisikiwa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ndio anayeteseka, sio mzazi. Kwa hiyo leo ukiwa unafikiria mambo ya kwamba unataka kuzaa tu, hebu muangalie huyo mtoto utakaye mzaa. Wewe unaweza ukaendelea na maisha yako, lakini mtoto hajachagua kuzaliwa kwenye mazingira haya. Na unamsaidia vipi huyo mtoto kutoka hapa? Unamsaidia vipi huyo mtoto kuamka kwenye hiyo hali? Tunawapitisha watoto kwenye vitu vingi vikubwa kwa sababu ya starehe za muda mfupi.
Wewe ni binti ambaye umeokoka, unamfahamu Mungu vizuri, umesoma neno lake vizuri kwamba ni Mungu ambaye amefanya kazi kwenye awamu na awamu, ni Mungu ambaye amewapa watu wote kwenye umri zile ambazo walikuwa hawazitarajii. Kwa nini kwako inakuwa ngumu? Kwa nini kwako imekuwa ni ngumu kumsubiri Bwana? Umekuwa ukipitishwa na upepo wa ulimwengu huu kwamba unajua ukifikisha miaka 30 na ngapi hauwezi kuzaa, unajua ukifikisha, yani umekuwa ni upepo juu ya upepo. Lakini yote haya yanatokea nini? Zaa tu. Nataka kukuambia usiruhusu mtu yoyote akutoe kwenye mstari. Yeye aliyekuita ni mwaminifu sana na atafanya. Haya mambo ya zaa tu, oh, zaa tu, zaa, usisubutu. Mimi ninakwambia hiki kitu by experience kwamba sina mtoto actually, kwamba Mungu ni Mungu ambaye anatengeneza watu. Mungu ni Mungu ambaye anafanyizia watu watu. Nimekutana na wanafunzi wangu ambao walikuwa wamekata tamaa kwamba hawezi kuolewa, lakini leo wamekutana na watu ambao ukiangalia mara mbili unasema, oh, Mungu wangu, wewe ni Mungu ambaye umetupa. Asije akatokea mtu yeyote kwa kwamba sasa hivi zaa tu, unajua fanya hivi na hivi, unajua sasa hivi wanaume sio wauaji. Mwambie wanaume sio wauaji, ila sio mume wangu mimi. Mimi mume wangu ni muuaji, atanioa. Yeah. Mimi mume wangu ni muuaji na atanioa. Wakakuwewe kama sio muuaji basi, ila kwangu mimi atanioa. Kwa nini? Kwa sababu unamwamini Mungu aliye hai. Ndoa ni miongoni mwa zawadi ambazo Mungu anazitoa hapa duniani, sio ahadi, zawadi. Kwa sababu hakusema kwamba kila mtu itaolewa, alisema ahadi ni zawadi ambayo ametupa. Kwa kama zawadi, kama unasubiria kama zawadi, kwa kama yule mtu ambaye anasubiri, usio kama yule mtu ambaye anasema okay, umri unaenda, ngoja nizae tu, umri unaenda. Don't do that. Watu wanaanzaga hivyo hivyo, lakini anayekuja kumtunza mtoto ni mama na anayekuja kuteseka ni mtoto, kwa sababu Mungu ni kama nilivyosema, hakusema nimesikia sauti yako Ajili, alisema nimesikia sauti ya nani? Ya Ishmael. Kwa kumbe Ishmael ndo aliyekuwa anavutia mateso kwenye kile kitu ambacho kiliamuliwa na watu wazima. Kwa leo hii usimpitishe mtoto wako kwenye moto eti kwa sababu tu maamuzi ya watu wazima wengine ambao wanasema huku, ambao wanafikiri, ambao wanakufuata, wanakunanga, wanakusema kwamba oh, unajua wewe zaa tu, zaa tu nini? Usizae tu, kaa tu, usizae, kaa tu, usiruhusu kitu chochote kikakuvuruga. Mimi nakwambia Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Ni vile tu watu tumechagua kukata tamaa juu ya Mungu ambaye tunamwamini. Lakini ukimwamini Mungu, yule Mungu ambaye alitenda kwa Elizabeth na Zakaria ndio Mungu ambaye anatenda kwako. Yule Mungu ambaye alitenda kwa Rebeka ndio Mungu ambaye anaweza katenda kwako. Yule yule Mungu, nataka tu nikwambie kitu. Kuna testimony moja ambayo nimeipata. Kuna huyo binti amepata mchumba, nisema amepata mchumba. Amepata mchumba, ametambulishwa ukweni and everything. Hajawahi kuonana na huyo kaka. Yaani hajawahi kabisa kuonana na huyo kaka. Lakini hiyo imetokeaje? Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mtakatifu. Yaani binti na kaka wamekutana kwenye mazingira ya social media. Na kaka amempenda binti, amemwambia nitakuoa na yani kila kitu na kila kitu kinaenda sawa. Lakini haya yote ni ile hali ya kumngoja Bwana. Lakini kama ukiwa ni mtu ambaye unayumbishwa na maneno ya watu kwamba zaa tu, labda fanya hivi, wanaume sasa hivi bila mtoto hawaoi, ni wanaume wao, sio mwanaume wako. Mungu anachokuwa anakuandalia wewe ni kikubwa sana kuliko unavyofikiria. Unaweza ukapoteza nafasi nzuri maishani kwa sababu tu ya maneno ya watu. Zaa tu, fanya vile, fanya hivi, fanya hivi. Yani don't do that. Kuzaa tu sio solution, unaelewa? Sio solution ya hilo tatizo lako la kusubiri. Kama unataka kuzaa ya rohoni, endelea kazaa ya roho, lakini ya mwilini mtoto hapana. Wewe unaweza ukaenda ukaolewa sehemu nyingine, lakini mtoto anabaki hana pa kwenda. Akija kule anamkuta baba wa kambo, akirudi huko anamkuta mama wa kambo, hana pa kwenda. Kila mtu anajijali kwenye maslahi yake mwenyewe. Bila sema kila mtu hutangaza hisani yake, lakini aliye mwaminifu nani awezaye kumfahamu? Ukisoma kwenye Mithali 20 nafikiri mstari wa 6 inasema hivyo, 6 kwanza 6 pale, yes, inasema hivyo kwamba mtu anaweza kaja ndio kwamba zaa sifa nini, lakini wewe kaa chini, angalia huyu mtoto ninayemzaa, kama kesho na kesho kutwa mimi nikiwa sipo ataenda kukaa wapi? Kesho na kesho kutwa mimi huyu mtu nayezaa naye akishindwa kunihudumia mimi naenda kusimama naye wapi? Na sio tu kusimama naye wapi, nitamwambia nini Mungu wangu juu ya dhambi ya uzinzi ambayo naenda kuifanya? Sio tu watu kwa sababu wanakuambia basi unakuwa frustrated, yani mimi jamani, si nini na nini na nini na nini. Don't do that. Mungu akulinde, akutie nguvu katika kipindi cha kumsubiri Bwana. Katika kipindi ambacho unasikia kelele nyingi zinasema zaa tu, zaa tu, zaa tu, zaa tu, usizae tu. Kaa tu ukimngoja Bwana, kwa sababu kuzaa tu haiwezi kukusaidia, na mtoto hawezi kumpenda, na mtoto pia hawezi kupendwa, mtoto pia hawezi kukupenda. Sasa fikiria ni kizazi gani ambacho kinaendelea mbele. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza.
na kuwahifadhi kama mabinti. Lakini pia tuna vitabu vizuri kwa ajili ya mabinti, kwa mabinti ambao mnataka vitabu vya kusaidia kukua na kuongezeka. Kwa kusema hivyo, Mungu awabariki na wapenda sana. Amina.